Jambo ambalo kwamba pia ni natakiwa mwenye kuomba dua aepukane nalo, salamatu fi taami washarabi wallibasi, asalimike fi taami washarabi wallibasi, katika kula kwake, anachokikula kihakikishwe kile chakula cha halali, sile haramu. Kunywa kwake, kinywaji chake kiwa ni cha halali, si cha haramu. Mavazi yake aliyovaa yawe mavazi yale si mavazi ya haramu, ni halali. Hiyo ni mat'amuhu kama yule mmoja atajibiwa vipi dua yake? Mat'amuhu haramu wa malbasuhu haramu wa mashrabuhu haramu wa udhiya bil haramu fa anna yustajabu lahu. Vipi mtu huyu atajibiwa dua zake? Chakula chake anachotia mdomoni cha haramu, kinywaji anachokunywa cha haramu, mavazi yenyewe aliyovaa ni ya haramu, yeye mwenyewe amekulia katika haramu, vyakula alivyokuwa akilishwa na wazazi wake ni vya haramu, mpaka amefika hapa alipofika. Maisha aliyoishi aliyolelewa ni ya haramu haramu. Baba alikuwa ye kula riba mkubwa, baba alikuwa kidhulumu mkubwa, kila dhulma. Sasa amekula haramu haramu, kwa hiyo imekuwa mwili wake wote umejaa haramu. Fa anna yustajabu lahu, mtu huyu vipi atajibiwa dua zake? Vipi atainua mikono kumwambia ya Rabbi tupe kadha, ya Rabbi tupe kadha, ya Rabbi tuondoshie kadha, ya Rabbi tunataka hiki? Vipi atajibiwa huyu? Na yani kama mfano ukamuona mtu, serikali yetu, serikali zetu ambazo kwamba asilimia kubwa za katika Afrika ya hii ya Mashariki, kuna vitu ambavyo kwamba katika nchi yetu ni haramu, vimeharamishwa: pombe, za bangi na mengineyo yameharamishwa. Sasa mathalan ukamkuta kiongozi aliyeharamisha, kama rais, mfano wetu rais wetu ameharamisha mfano bangi kutumika katika nchi yetu, alafu wewe mwananchi tukakuona umevuta bangi, umezishika bangi zako wapita nazo mbele ya rais, ama unaingia kule Ikulu na bangi zako, halafu unamuomba shida zako, namwambia rais, bwana, mimi nimekuja unisaidia hiki na hiki. Vipi atakuelewa rais yule? Vipi rais yule atatasawari na wewe akufahamu, akuone kwamba una akili? Utaona kwamba hata kujibu kitu na ile ombi lako ulilolitaka halitafanikiwa katika rais yule, kwa sababu umevunja sharti zake. Kwa hiyo leo tutamuomba Mungu, tuko na hali hizi: matuamuhu haramu wa mashrabuhu haramu wa malbasuhu haramu wa udhiya bil haram, hatuwezi kujibiwa dua zetu kwa sababu tumekosa miongoni mwa sharti za kuacha tujibiwe dua zetu.